Ya Ramadhani hii, wala sisemi urongo.
Na Maulidi.
Nilipigiwa simu mchana ule ule, nikaambia bwana, kamati inaenda kukutana, na kama nasema uongo basi somu yangu hiyo batili. Kwa maana yake tayari yalishajulikana maamuzi yanayoenda kufanyika.
Na
Kufanyika
Bwana, kamati inakutana mchana huu na ajenda wanaenda kuahirisha
mchezo.
mchezo.
mchezo. Mimi
Ukuwauliza je, maslahi ya mashabiki je yakoje?
nikasikiliza nikasema, kumbe ndio hichi kikao kinaenda kufanyika. Basi nikasema basi wacha tusubiri. Nikamwambia jamaa niliokuwa nao, nikamwambia jamaa, mechi haipo.
Kwa hiyo kikao kilienda kupitisha tu,
Kikao kilienda kupitisha. Kwa hiyo
sio kujadiliana kwamba mechi ipo au haipo.
na hii haya ndio maajabu ambayo unayakuta katika nchi hii. Yaani kabla ya kikao watu tayari maamuzi
Washayajua.
Ushajua
washayajua. Tunakwenda wapi?
tunakwenda kubaya.
Tunaupeleka mpira wetu wapi? Ndoto ya mpira wetu huu kuuangaza Afrika na dunia tunaiona inaenda kufifia kwa haraka zaidi.
Da.
Manake hawa ndio magiant ya mpira nchi hii.
Kabisa.
Unapozungumzia mpira wa nchi hii leo hii lazima uhitaji hivi vilabu
Simba na Yanga.
magiant haya. Sasa kama tumefika hapa mpira wetu hivi, na wakati mwingine wenye maamuzi nao wanakwenda kama wana yumba yumba hivi. Maana wasema bwana, hapa bwana hao jamaa wanasema wapeleke timu. Hapa bwana hao jamaa nao wamesema hawatutaki. Hapa bwana. Sasa mpira huu unaupeleka wapi?
Kuzimu.
Haya yangekuwa yanafanyika kwa vilabu kama vya Manchester kule Arsenal, na wanaiambia bodi ya FA pale hivi hivi, ligi ile ingechezwa kweli?
Kwanza isingekuwa yenye thamani kubwa.
Singekuwa yenye thamani kubwa na yenye utajiri mkubwa inayowapa utajiri wachezaji wanaocheza ligi ile.
Mkubwa. Lakini si wachezaji tu, hata serikali ya Uingereza.
Wewe
Ya Uingereza.
unafikiri kule kuna politician wa UK ambaye anaweza akamwambia Richard Scudamore fanya hiki hiki na hiki? Hawezi kuthubutu.
Kuna hawezi kuthubutu. Thubutu.